Kiukweli ameniumiza sana, tabia yake sijaipenda. Yaani kwenda kutoa mambo mtandaoni moja kwa moja. Madebe ni mtu kama muuni, ukamchafua shemeji, afu ukilinganisha mwenyewe mbona pia na mambo yake mengi tu anayoyafanya. Kiukweli mimi mwenzenu ameni
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Naam, bana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, siku ya kumpendeza Mwenyezi Mungu leo tumeweza kukutana na niseme mdogo wa Chanuo kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kwa ukubwa sana mara baada ya dada yetu kipenzi kabisa mwigizaji Chanuo kuweza kufunguka ya moyoni kuhusiana na mpenzi wake ambaye ni Madebe Lidai. Siwezi kuthibitisha kwamba kwa sasa sio wapenzi, kwa maana kwamba vitu vingine bana bado vinakuwa under carpet, au sio? Kwa hiyo tumeweza kufuata jambo ambalo utakwenda kulifahamu kiundani zaidi kupitia mdogo wa Chanuo. Kwa baadhi ya mambo mengine huenda tulikuwa tuyafahamu, tutakwenda kufahamishwa. Kwa hiyo hapo hapo stay tuned uweze kufuatilia kile ambacho tumeweza kuandalia. Usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification. Kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Sasa nikualike tuungane na dada yetu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Bana, naona umedamshi kidogo.
Amna, kawaida tu.
Okay, sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Unaitwa Grace. Okay, sawa. Tukilichakachua kidogo katika uhalisia wa Kiswahili tunasema neema. Umebarikiwa neema. Kwa neema Mwenyezi Mungu bwana, leo tuko na wewe. Sawa Grace. Na pia nikikuangalia kidogo kama ule ugonjwa wa taifa kwa sasa nayo unao.
Naona na mimi unanianza.
Kama Mchina vile. Sawa. Maisha yanaendaje lakini?
Shwari tu, tunapambana kwa neema za Mungu.
Sawa kabisa. Familia iko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Okay, sawa. Kwa yale ambayo yanaendelea mtandaoni, kwanza kabisa nataka kufahamu familia imechukuliaje jambo la upande wa dada?
Kwa upande wao naona labda ndo wanadiscuss, ila mimi sipo sana kwenye familia yao. Kwa hiyo sijajua kwa huko wenyewe wanaendeleaje.
Kivipi kwamba hauko kwenye familia kivipi?
Yaani mimi, kwa huyo upande wa Chanuo, yaani ni kama mtu wa karibu ambaye labda ni majirani. Kwa hiyo jirani tukachukiana, namchukulia kama dada yangu na yeye Madebe namchukulia kama shemeji yangu. Kwa hiyo kwenye upande wa familia sana mimi sipo.
Lakini hata zile tetesi tetesi hapa na pale hujasikia kwamba familia inazungumzaje? Maana sio jambo dogo juu.
Ni kweli wanazungumzia kwa sababu kwa upande wa Chanuo ambao yeye kutoa mtandaoni
Zungumza moyoni.
ndio upande ambao tunakiongelea. Kwa upande wake nahisi kama wanamlaumu kutoa mtandaoni, ambao kwa upande wake alikuwa anamshauri kwamba angekaa na familia moja kwa moja, angeenda kwanza kuambia familia apewe ushauri. Ndio hicho ambacho nakiongelea kuliko kwenda kutoa moja kwa moja direct mtandaoni.
Okay, sawa. Wewe kwa upande wako mahusiano ya Madebe Lidai pamoja na dada Chanuo, ulikuwa unaonaje ama unayozungumziaje?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa naona hapo vizuri tu kwa sababu walikuwa na mapenzi mazuri. Mara nyingi nilikuwa nikienda sioni kama kuna ile matafaruku au mipishano. Ila siwezi nikajua wenyewe kiundani kwa sababu huenda unajua watu wengine huenda wanagombana ni siri zao za ndani kwa ndani. Ila ukienda unaona hapo happy wanafurahi. Sasa sijajua wenyewe kiundani ipo vipi. Ila mimi kwa upande wangu nilikuwa naona hapo vizuri. Nilikuwa sioni migombano wala kupishana, hapana.
Sio kwamba unaogopa kuzungumza labda
Hapana.
hata kupishana siku moja yeye yaani kushuhudia kwamba baba kidogo kuna kelele za hapa na pale, maana najua bwana wewe kama ni mtu wa karibu, lakini kuna vitu fulani kama kweli vipo basi lazima utashuhudia hata kwa kidogo.
Amna, mimi kwa upande wangu sijaona kitu kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi
Sawa, umekuja kuona sasa dada yetu Chanuo amekuja mtandaoni na kuweza kuzungumza hisia zake, kumwaga yale maumivu ya moyoni na kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Wewe kwa mara ya kwanza unashuhudia yale. Nini ambacho kilikuja katika akili yako na wakati umethibitisha kwamba walikuwa hawana utofauti ambao wewe labda uliweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia?
Mwenyewe kiukweli kwanza nilishtuka. Maana ni kitu ambacho nilikuwa sijajua. Ila nilivyoona pia nilishangaa kwa sababu sijawahi kuona mambo hayo. Kwa upande wake huenda kweli yalimfikia akaamua kuyatoa. Sasa sijajua ni kuna ukweli gani ndani yake. Na kwa upande wa Madebe sijajua naye kwa upande wake inakuwaje, lakini Nahisi ndo alivyoamua yeye mwenyewe kufanya hivyo, kutoa, huenda ndo atakuwa ameulizisha moyo wake.
Okay, kabla hatujaenda mbali, ningependa kufahamu kitu kimoja. Madebe Lidai, wewe unamzungumziaje? Tukianzia kwenye upande wa kazi zake.
Kazi yake kwenye uigizaji yupo vizuri.
Kwa vizuri. Na ni kazi gani ambayo usha kuvutiwa nayo labda?
Kazi yake ni uigizaji.
Yaani kwamba ushakuvutiwa na kazi yake katika kazi ambayo anaifanya ya uigizaji. Filamu gani ambayo ushakuvutiwa nayo?
Mimi movie yake nilipendaga ile Joka la Kijiji.
Sawa. Wengi wanasema kwamba ni mtu ambaye anasimama katika jamii pia kama mshauri mzuri sana. Lakini mwisho wa siku yale ambayo anashauri wengine yeye anashindwa kuyafanya ama kuyatimiza. Unazungumziaje hili?
Mi kwa upande wangu sijajua, lakini ila mi navyoona mtu siku zote kama una kitu ambacho una ujuzi nacho na unaelimisha jamii na maisha na wewe mwenyewe unacho. Kwa hiyo kwa upande wangu sidhani kama yupo hivyo, ila mimi mwenyewe namuona yupo kawaida.
Kwa kawaida. Kwa wale ambao anazungumza sasa kwamba kwa namna moja ama nyingine sasa yeye anashauri wenzake alafu yeye mwenyewe anafanya yale yale ambayo anashauri wengine. Wewe kwa upande wako kwanza unaichukuliaje kauli kama hiyo? Kwamba mtu anakuambia usifanye kitu fulani afu yeye anafanya.
Hamna, inakuwa sio vizuri. Kwa inakuwa kama ajitengea picha kwamba niyo tabia hauna, alafu unaelimisha jamii, alafu kumbe mwenyewe hicho kitu unacho. Kwa inakuwa kama vile anajionesha tu kwamba yeye ni mtu mzuri lakini hayupo hivyo.
Kwa upande wa dada, umesema pia ni mtu wa karibu. Ukaribu ule ambao umezungumzia sawa, kwa namna moja ama nyingine ushakupiga stori za kina kidogo?
Na Chanuo yeye stori zetu ndio tunaweza tukapiga, lakini kwenye mambo yake ya mahusiano anaweza akaniambia, lakini ni vitu vya kawaida, lakini mambo yao kwamba sijui kwenye mapenzi yao matafaruku hajawahi kuniambia vitu kama hivyo.
Kwa kwamba ni msiri sana.
Ni msiri kwenye mambo hajawahi kuniambia kwa kweli.
Au labda kwa sababu pengine labda umri wako na nini?
Hamna. Sio hivyo.
Alizungumza kwamba aliingia katika mahusiano akiwa na miaka 15 na Madebe Lidai. Hii inaleta picha gani kwa mtoto wa kike kuingia katika mahusiano na akiwa na miaka 15? Unahisi kwamba labda kulikuwa na ulazimishwaji wowote ule ama nini ambacho unakielewa hapo?
Hamna, mi kwa mimi ninavyohisi hapana, sio kweli. Yaani na maisha ni makubaliano yao wao wawili. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe unajua sasa hivi mabinti sasa hivi tunawahi kukua. Kwa hiyo na yeye mwenyewe huenda usichana wake aliwahi sana kuutumia, wakakutana. Maana kama kusema kwamba alimlazimisha sio kweli. Na walikubaliana.
Wewe unajuaje kama sio kweli? Wewe unajuaje kama sio kweli?
Mimi sinajua binti sasa hivi, sisi binti tunajijua, tunaanza sana usichana mapema.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
Wewe ulianza kujiingiza katika mahusiano ukiwa na miaka mingapi?
Mimi tuseme 18 hivi.
Sio 15?
Hamna, hapana.
Hebu rudisha kumbukumbu zako nyuma kidogo, hebu angalia miaka.
Yaani kwanza mahusiano kabisa yale kabisa nipo na mtu serious 18. Huko kwingine unajua shule nini, unaweza kuwa na mchumba shuleni lakini yale sio serious. Ila serious kabisa kuwa na mpenzi na kujielewa ni miaka 18.
Kila mmoja anamtafsiri Chanuo kwa namna yake na kila mmoja anamtafsiri Madebe Lidai kwa namna yake. Wewe kwa upande wako Chanuo ni mtu aina gani ukikaa naye?
Ni mtu mpole tu, mpole. Tunapenda kupiga story, anapenda pia naye kushauri shauri vitu. Ipo hivyo.
Sawa, kitu gani ambacho ushakaa naye akakwambia mpaka leo kipo kichwani, akiondoki bado kama kumbukumbu?
Kama kumbukumbu.
Au neno gani ambalo alikwambia utakuja kulisahau? Huenda linakusaidia pia katika maisha yako ukiwa kama mdogo wake.
Mimi. Amna, mimi kwa upande wangu alinisihi kwamba na mimi niolewe nikae na mtu. Mami pale nipo tu nimepanga mwenyewe. Kwa ananisihi kwamba muda wote na mimi niolewe nikae na mume ili niweze kujenga familia yangu. Ndio kitu pia.
Sio kiruka njia. Na ulipokea ushauri wake.
Nilipokea.
Kwa ukaolewa.
Bado ndo tupo kwenye harakati.
Sawa kabisa. Mambo ni mengi sana ambayo yamezungumzwa na wengine wakawa wanapeleka hisia zao mbali kusema kwamba Chanuo amesema kwamba aliingia katika mahusiano na Madebe Lidai akiwa katika umri wa miaka 15. Of course ni mdogo sana. Kuna watu wanasema kwamba huenda kutokana na Chanuo alikuwa akihitaji kupata support kupitia sanaa yake ambayo Mwenyezi Mungu ambariki ya uigizaji. Kwa hiyo labda alishawishika kwa sababu aliamini kwamba atasaidiwa. Hii kwa upande wa nafasi ya mwanamke unaizungumziaje? Na wewe pia ushakutana na changamoto kama hiyo, lakini pia je, hichi kitu unakionaje kwamba ni kweli labda Chanuo alishawishiwa, kwa maana kwamba unajua mabinti mnapokuwa katika njia za kutafutaji mnakutana na changamoto nyingi sana. Kipi ambacho nakiamini hapa? Kwamba alishawishiwa kwa sababu ya kipaji chake ama unahisi ni mapenzi tu alifanya wao wakaungana?
Mimi kwa upande wangu nahisi ni mapenzi tu.
Sio kwamba labda Chanuo alitaka kutoboa katika karia yake, kwa hiyo chochote ambacho alikuwa akiambiwa alikuwa akifuata,
Hapana. Kwa mimi upande wangu nahisi haiwezekani ikawa hivyo. Ila tu ni mapenzi yake, huenda ukaribu ulivyozidi, ndio hivyo akapata chance ya kupendana.
kwa ni mapenzi tu aliyounganisha. Sawa kabisa. Ushakutana changamoto hiyo kwamba una kitu fulani unahitaji usaidiwe, lakini mwanaume anataka mpaka muingie kwanza kwenye mahusiano alafu ndo akusaidie. Ushakutana na hiyo issue kwa upande wako?
Ukweli hiyo ipo. Na nishakutana nayo changamoto.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa kuomba sehemu kazi. Nakumbuka ilikuwa ni kazi, yaani kuna mtu aliniunganisha, ilikuwa ni
Ya uigizaji kama dadako?
hapana. Ilikuwa ni Shell. Kuna mbaba ndo aliniambia kwamba kuna kazi ya Shell alafu na mshahara wake mzuri. Nikamwambia basi sawa, naomba uniunganishe na huyo mtu. Akasema chukua kwanza namba yangu ya simu, alafu kupitia mimi utampata yeye. Na kweli mimi nikampa namba yangu ya simu. Nilivyompa kwenye kuwasiliana wasiliana, sasa akaanza kuniambia oh, kabla ya hapo inabidi tuwe na ukaribu ili ukiwa na mimi nitakuwa utapata ile kazi kwa urahisi. Kwa hiyo na mimi nilivyoona hivyo sasa, kwa upande wangu kuona kama vile anataka mapenzi, maana izidisha zidisha sana. Sasa nikaamua niachane nayo kwa sababu nilikuwa sijamuelewa.
Unaizungumziaje nafasi kama hiyo mwanaume kutumia udhaifu wa mwanamke katika upande wa hitaji fulani, yeye kutumia kama daraja la kuweza kufanikisha jambo lake? Unatafsiri vipi?
Mimi naona kama ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa sababu yule mtu kama upande wangu mimi nilikuwa sipo tayari kuwa naye kimahusiano, ila akatumia trick ya kazi ili anipate mimi. Kwa upande wangu naona ipo sawa, ni kama unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa kabisa. Mara ya mwisho kuzungumza na dada ilikuwa ni lini?
Mara mwisho toka hii ianze ni muda muda kidogo sijaonana naye, kama nina wiki nyuma.
Na bado mnakaa pamoja ama sasa mmekaa mbali mbali?
Na kwa sasa tupo mbali. Maana mwenyewe pale kidogo nilitoka nikaenda kumsalimia mama mkubwa. Kwa sipo pale.
Kwa hiyo umesema kwamba dada yetu Chanuo ni miongoni mwa dada wapole, lakini pia umezungumzia kwa uzuri kwamba ni watu ambao wachangamfu, wanapenda kutoa ushauri hapa na pale. Vipi lakini kwa upande wa Madebe Lidai, japo sidhani kama ulipata nafasi kukaa naye kwa sababu ni mwanaume, shemeji yako, labda tu kwa kumuona na nini, unamuona ni mtu aina gani?
Mimi naona hapo kawaida ni mpole, yaani kiundani siwezi nikamjua kwa sababu inaweza kukuta labda nimekaa pale na Chanuo tunapiga story, akatoka kwenye mishe zake tukasalimiana hivyo. Lakini kiundani kabisa ni Chanuo kidogo ndo namjua, lakini huyo Madebe simjui sana.
Shemeji yako, maana ndo hujamjua vizuri shemeji yako?
Namjua lakini sio kindani sana. Ila mimi ninavyomjua ni mtu mpole, mwelimishaji, hivyo.
Sawa sawa. Bana, mambo ni mengi sana. Sasa jambo ndo kama hivyo limekuwa kubwa. Una ushauri gani kwenda kwa dada Chanuo?
Chanuo, mimi kwa ushauri wangu, yani alichokifanya pia sio mbaya, yani katoa kitu ambacho kipo kwenye moyo wake na ambacho kilikuwa kinamsumbua, japo hatujajua kiundani ni kweli au hapana. Ila pia kwa upande mwingine simlaumu, lakini ningemshauri alivyoona hivi ni moja kwa moja, kama sijui alienda kwa wazazi au hajaenda, ila Angeanza kwanza kuongea na wazazi, afu angeona kama yeye anajua kwanza kisingeshindikana kuliko kwenda moja kwa moja mtandaoni unaanza kutoa vitu vyako. Ujue sometimes vitu ndani ya ndoa sio mpaka watu wote waanze kujua, afu sio kidogo ni maarufu, afu tena watu wengi wanawafuatilia. Kwanza wenyewe pia wanajivunjia, afu wanaweka sura mbaya, afu yaani tuseme kama wanajichafulia.
Anajichafulia. Kwa nataka kuniambia kwamba hakufanya sawa.
Kidogo kwa upande wangu pia alikosea.
Lakini kwa upande maana umesema kidogo, maana kwamba kuna ukisema kidogo maana kwamba kuna kiasi kingine kimebakia.
Yaani namweka nusu kwamba amepatia, kidogo pia amekosea. Kuweka moja kwa moja mtandaoni amekosea.
Yangekukuta wewe usingefanya hivyo?
Kwa upande wangu siwezi nikajua, sometimes tunakuwa tuna hasira. Unajua mtu ukiwa na hasira huwezi ukafikiria ni kitu gani unachokifanya. Hiyo ni ipo, ni hasira moja hapo. Ila ni kitu kizuri zaidi pale ambapo mnakutana na wazazi afu mnawaelezea tofauti zenu. Unajua wazazi hawezi wakashindwa.
Ungekuwa sasa ndo wewe sasa Madebe Lidai ambaye ni shemeji yako of course. Nataka nikupe hii nafasi kama wewe ndo Madebe Lidai. Umeweza kushuhudia mke wako, mpenzi wako ameweza kuzungumza ya moyoni mtandaoni na ni mengi ambayo yamekushusha hadhi. Wewe ungefanyaje kama ungekuwa Madebe Lidai? Samahani kwa kukupatia nafasi ya mwanaume.
Hapo sa unaweza kukuta nimefanya au sijafanya. Unajua kitu hata kama umefanya unaweza ukasasa huwezi moja kwa moja ukakubali sawa nimefanya. Kuna ile unaweza kujitetea kwamba hapana mimi sijafanya hicho kitu. Sasa sijajua sasa kama upande kwamba hicho kitu kweli anakifanya au hakifanyi.
Wewe sasa ungefanyaje?
Na kama nimefanya kweli, sina ubinadamu, tunakosea. Kwa ningeomba msamaha.
Ungeomba msamaha.
Sometimes sisi wenyewe waga hatujijui tabia zetu zilivyo. Unaweza ukafanya kitu kwako ukaona poa tu.
Okay, kama ingetokea sasa haujafanya yale ambayo ameweza kuzungumzwa, ungekuwa ndo kama Madebe hukufanya, lakini umeona yale yote, ungefanyaje?
Kwa upande wangu ningejitetea ili watu waweze kuniamini kama hicho kitu sijakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho sio picha nzuri. Yaani haileti picha nzuri kwa jamii inavyoona, afu isitoshe vile ambavyo nakuwa nimejiweka. Ni mtu ambaye mshauri, napenda kuwafundisha watu usifanye hivi, fanya hivi. Afu tena inakuja kuonekana tena mimi ambaye ndo mshauri nakuja kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo inakuwa haiweki picha nzuri.
Sawa. Neno moja kwenda kwa Madebe Lidai.
Kwa nani?
Madebe, shemeji yako.
Mimi kwa upande wangu namshauri. Kama hajafanya awe na msimamo wake, ila kama amefanya ajaribu kuomba msamaha afu atatue. Kama kuna baba mapishano mawili yatokea 1 2 3, waeke sawa, hamna kisichoshindikana.
Sawa bana, tulikuwa na mdogo wetu, dada yetu, ndugu yetu Grace. Na tumeweza kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Madebe Lidai pamoja na Chanuo, na yeye ni kama mdogo wa Chanuo, tumeweza kuzungumza naye mambo mengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa utakwenda kutoa komenti zako hapo chini mara baada ya kuweza kumsikia yale yote ambayo ameweza kuzungumza. Kwa hiyo kama kuna lolote lile, basi nikukumbusha kwa mara nyingine tena comment, lakini usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kutani on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni King Po TV, the best